Mambo mengi kibao mnanilaumu mimi, lakini kumbukeni yule pale kaingia kwenye anga zangu, sijui umenielewa. Yule amefika amejinadi kwamba yeye mchawi na atafanya vovote, sijui hivi na hivi, au niulize habari zake. Kitu kama hicho unakielewa bwana mwandishi? Kwa nini aje kwenye mtandao aanze kuongea mimi kwamba atanifanya kitu kibaya? Kwa
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yetu ni yule mama ambaye alimuotesha manyonyo manne, mama alikuwa amemwibia mume wake. Tupo hapa kuongea naye kidogo. Mama, kwanza habari ya leo?
Safi mambo.
Mambo poa kabisa. Samahani kwanza kwa kukurupusha.
Watu tulikuwa tunasukwa jamani, eh? Yaani nyewe baba mkija tu mnakuja ghafla. Kweli jamani. Sasa hivi nikiwaona nitakuwa nawakimbia.
Watanzania wanataka kujifunza vitu, ndio maana na sisi tunakuja kwenu ili wapate kujua wengi zaidi kwamba labda kama hivyo kuiba mume wa mtu sio kitu kizuri, ndio maana tunakuja.
Wengine wanaona kitu kizuri. Umeona eh?
Ulikula na mwezio.
Kama wenyewe wanavyosema kizuri kula na mwezio. Kwa hiyo mwingine anakiona kibaya, mwingine anaona kizuri.
Lakini vipi, kuna labda unapata lawama fulani kwa kitu ulichokifanya au kuna watu wanaona ni afadhali tu kukomesha tabia?
Kwa mtu ambaye mwelewa anajua mimi nimefanya sahihi. Lakini kwa mtu ambaye sio mwelewa lazima atalaumu. Kwa hiyo mimi binafsi lawama zao mimi hazinisumbui, hazinizuru wala hazinikeri. Mimi nikisimama kwenye msimamo wangu, mimi naganda kwenye msimamo wangu tu. Kwa hiyo mimi siangalii nani anaongea vipi, anaongea nini kuhusu mimi, mimi hilo sijali. Yaani mimi kikubwa naangalia nini moyo wangu unachotaka ufanye. Kwa hiyo nitakachofanya moyo wangu ukilizika basi. Kwa hiyo mimi kitu ninachotaka kufanya eti wewe kuuliza wewe upendi mimi nisifanye, nani kasema? Kwa hiyo mimi lawama wala sizijali mwezi. Yaani mtu akiniongelea vibaya nini nini, yani yao ndo binadamu. Sijui umenielewa? Maana kipindi ambayo mimi napitia hayo maumivu hakuna mtu ambaye hata na yeye alinionea huruma. Kwa hiyo mimi naona kitu kawaida tu. Waongee mpaka wachanganyikiwe. Mimi nikiamua langu nimeamua na alibadilishwi hata siku moja.
Okay, sawa kabisa. Tumekuja hapa kupiga story kidogo bwana. Yule binti tunajua anaugulia miguu yake, japokuwa yeye mwenyewe anasema anaendelea vizuri. Yule mama vile vile naye anasema sehemu palipokuwa na yale maziwa kuna funza wanatoka. Yule binti na mama yake walikomba msamaha, lakini
Ujue kila mtu anaomba msamaha na asamehewa, lakini unaangalia huo msamaha upo kwenye staili ipi. Sawa eh? Wala hawajaja kuomba msamaha kizati. Sawa eh? Kama wao wanafika huko mtaani wanaanza kuongea mambo kwamba moja mbili tatu, yani wananiponda. Alafu wanakuja wanaomba msamaha, hao wanaomba msamaha, wanaomba msamaha kiunafiki.
kwamba kuna muda wanaponda kwa sababu wao, sisi mbele ya media hapa waliomba kabisa, binti akaomba, mama akaomba msamaha, baadaye wakakufuata wewe kabisa nyumbani waje kukuomba msamaha. Hii imekuwaje?
Sasa wanaomba media, sijui umenielewa, lakini natakiwa waongee na mimi. Kwa hiyo sawa, kama wao wamekuja ina maana wa msamaha wameomba kiunafiki, sio wa kweli kutoka moyoni. Sijui umenielewa. Wewe uwezi ukagombana na mwenzio, unafika tu unamwomba msamaha alafu baadaye unaambia yule kwanza mimi fulani tu kanilazimisha. Kutokana na yule mama mtu nani yule mtoto anasema kwamba bi mkubwa wake ndo anamlazimisha kwamba ombe msamaha. Ina maana wawili tayari washaanza kubishana. Ina maana hapo kuna msamaha? Sio msamaha, ina maana msamaha ule watoke nyumbani wakubaliane wote lao moja kwamba bwana sisi moja mbili tatu tunaomba msamaha. Lakini wao wanatupiana mpira huo msamaha. Ila wakija kwenu nyinyi wanaanza kuongea kwamba mimi nionekane mbaya kwa Watanzania, kwamba mimi nina roho ngumu. Sawa, mimi sijui kusamehe. Ina maana mimi binadamu gani jamani? Mimi nina roho ya shetani mpaka mtu akiniomba msamaha kwa dhati nikose kumsamehe. Lakini msamaha wao sio wa ukweli, wasijinadi kwenye vyombo vya habari kusema kwamba mimi wameniomba msamaha kizati, kwamba mimi nimekataa. Yaani hao binafsi kwanza bado wajeuri na wanajifanya kwamba wao makonkodi, acha kwanza wapambane na hali yao kidogo.
Okay, kumbe vile wanavyosema wao wameomba msamaha sio kwamba wameomba kwa dhati. Lakini mama mtu si yupo serious kwamba anaomba msamaha, hajaleta naye chokochoko kama binti yake.
Sasa mama mtu kwanza yeye ndo anayeumia. Anayeumia si mtoto wake. Sasa kama mtoto wake anakuambia kwamba yeye hataki msamaha, ina maana si anayaweza, si anajimudu. Basi acha kazi iendelee.
Ndio itakuwa vita hapo sasa, wote mtakuwa mnagombaniana kitu kimoja.
Kutokana yeye mwenye kilanga siku zote haambiwi pole, anaambiwa koma. Kutokana yeye ndo kaanza hiyo kasheshe. Kutokana yeye show yake kaingilia. Sijui umenielewa?
Kutokana yeye show yake sio yake, japo yeye anaongea mimi nimemkosea nini, sijui hivi na hivi, lele lele lele. Sasa kama anajijua yeye hivi, yeye mpaka inafikia hatua kwamba anafanyiwa huo mguu uoze, hajui nini kwamba alichokosea.
Anajua, anasema yeye alikuwa anamsaidia mkweo.
Amsaidie kwa msaada upi? Msaada mtu unamsaidia kimya kimya, akuja kwenye media kwanza akumbuke, sio anaongea tu analopoka kuuliza mdomo nyumba ya maneno. Unajua kwamba kwenye media alijinadi sana kwamba yeye anijui, kwamba mimi ndo Khadija mchawi, mambo nitamkomesha hivi na hivi. Je, hiyo kumsaidia mtu? Hiyo kamsaidia kwanza, kaanza kujinadi. Yule kaanza kujinadi, maana kusaidia mtu unanyamaza kimya. Unafika mwenyewe, bwana mama amepata jambo hili, hebu ngoja nitoe msaada. Basi, lakini yule kwanza alianza kunitisha mimi, sijui umenielewa?
Ndio nakumbuka.
Yule alianza kujinadi, akaongea maneno mengi sana. Sawa, na mpaka yeye mwenyewe akaja akanitingisha mimi mwili wangu.
Nakumbuka.
Sijui umeelewa? Lakini leo kapata mguu anaongea uongo, yani anajisaulisha. Umeona, anajisaulisha, ina maana Watanzania wanione mimi kwamba nina makosa. Yaani Watanzania siku zote hawajui kitu ndani aloanza. Yaani anayemaliza ndo mtu nini wananilaumu. Lakini waangalie yule binti kwamba kwenye media hajawahi kujinadi kwamba yeye Khadija mchawi, kwamba mimi atanionyesha kwa kumfanya mamake mkwe hivyo. Je, hakuongea hiyo kitu? Sikaongea. Na je, katika kumsaidia angemsaidia mkwe wake, ilikuwaje mpaka akaanza mimi kunitingisha mwili wangu? Je, hilo ndugu wa Tanzania hamjaliona hilo swala mpaka kuniambia kwamba Mama France Mavintishi kwamba huyo hapo nini? Wewe msamaha hujui utaumiza watu wangapi hivi na hivi, mambo mengi kibao mnanilaumu mimi. Lakini kumbukeni yule pale kaingia kwenye anga zangu. Sijui umenielewa, yule amefika amejinadi kwamba yeye mchawi na atafanya vovote sijui hivi na hivi, au niulize habari zake. Alijinadi sana. Leo anasemaje kwamba sio yeye katoa msaada tu? Kitu kama hicho nakielewa bwana mwandishi.
Yeye anasema pale kwa sababu ni mkwe wake asingeacha ateseke.
Sasa kama anajijua mkwe wake kumsaidia, mimi sijakataa mtu kumsaidia. Sawa, yeye kama mkwe wake akamkuta kwenye hali mbaya angemsaidia anavyojua yeye. Kwa nini aje kwenye mtandao aanze kuongea mimi kwamba atanifanya kitu kibaya, kwamba yeye ndo Khadija mchawi, nahisi mimi simjui vizuri, si ndo kauli alizokuwa anaziongea? Na mwisho wa siku nyinyi mlinitafuta siku ngapi nikamwambia nipo ndani mimi naumwa.
Karibu siku 4-5.
Je, hiyo kamsaidia mkwe wake au kanichokoza mimi?
Kupa kitu.
Ehe, ndo maana sasa yeye sasa hivi asianze kulalamika kama anaimba taarabu. Sawa, inabidi apambane na hali yake. Kutokana siku zote uwezi wewe ukaingilia show sio zako. Unatoa msaada, toa msaada kwa yule mhusika. So unafika unaingilia na mimi, na maana yule kataka kutesti. Sijui umenielewa? Yule alitaka endeleza vita na mimi. Sasa hivi amemshinda, unajifanya kwamba msamaha. Msamaha hiyo kwio. Embu pambana na hali yako kule. Na kingine hivyo unavyojinadi, hata nataka ng'ombe watano, sijui tupe msingi hivi na hivi. Mimi sina shida msingi, ila nawakomesha. Yaani muwe na hizo tabia zenu chafu mziache mara moja. Yaani sina shida nini wala nini, ila nawakomesha na mtazilipa. Hizo ng'ombe mtauza maeneo maviwanja vya ulisi va nani, mtazilipa, nitawakomesha.
Ya hii
Na sivyo ilo miguu itauza mpaka itauziana tena.
wanasema wao hata nyama wananunuaga robo tu, hiyo ng'ombe mzima wanamtoa wapi?
Mtajua nyinyi, mtajua mjui. Mimi sitaki kusikia wala sitaki kuelewa. Kutokana siku zote kama nyinyi kiburi, mimi ndo makusudi, yani sifai hata kusimuliwa. Kutokana wewe show sio yako kikili kikili, kujinadi mwenyewe kutaka kuniumiza mimi nafsi au kunichokoza mimi. Wewe umeingilia vita sio yako, wewe mtoto mdogo tu. Siku zote mtoto mdogo yake pampasi. Sijui umenielewa. Alafu ndo maana nishakwambia uchawi wako wewe uangalii. Una test tu uchawi wako. Alafu mimi mwenzio sio mwanga, ila natafuta haki yangu. Sawa, mtu kanichokoza kaingia kwenye seti mila zangu, acha nipambane naye mimi mwenyewe tujue wapi tunafikia ili iwe fundisho kwa wengine. Lakini wewe uchawi wako umejifanya advertise. Sasa nakwambiaje? Wewe ita wachawi wenzio kote dunia nzima wakutane waniangamize mimi, lakini hamtaweza. Nyie wachawi mpo wengi, mimi babu yangu ipo mmoja tu,
Mmoja tu.
mmoja, na kazi yake nahisi mmeielewa. Nyie si wanga nyie. Sasa mnaomba msamaha nini? Nyie si mnayajua nyinyi? Mnaomba msamaha kazi gani? Akati nyinyi kwamba usijui watoto wa mizimu, sijui nini wenyewe mnavyojinadi. Sasa leo kinachowafanya muombe msamaha kitu gani? Pambaneni na hali zenu.
Ni jambo kwanza linaloshangaza kwamba wao wanaomba msamaha, lakini tena wanakuwa wana maneno mengine pembeni, maneno ya ajabu ajabu. Wewe vile maneno yale ndio yanakuumiza na kufanya usiwasamee wenzako.
Fikiria hata wewe kitu kama hicho. Wanafika mtu omba msamaha kizati kwa moyo wako wote. Shida ya wale wagonjwa alafu wajeuri.
Sijui umenielewa? Wagonjwa yani wanauminya huku wanajikaza. Sasa mimi nasemaje, umieni hivyo hivyo huku mjikaze. Wala hakuna maisha ya kuombana msamaha, wala hamna maisha ya kuandafiana. Kazi kazi. Nyinyi si wanga, iteni wachawi kijiji kizima, iteni wachawi Tanzania nzima. Sijui umenielewa? Undeni timu. Mimi babu yangu mmoja tu nampenda, anafanya kazi yake vizuri. Huyo mwenzenu hiyo sijui minido hiyo uponyonyo upotiti kajinadi sana. Sasa hivi kichotokea binadamu unatembea huku unaoza, umesikia wapi? Maana apone wapi babu wewe?
Anasema amepona.
Apone wapi? Anajikosha, anajikaza.
Anasema anatoka tu wadudu lakini yeye amepona.
Sasa wewe umesikia wapi binadamu gani anapona huku anatoka wadudu? Kuna binadamu ambaye anapona huku anatoka wadudu? Baba wewe mwili wako unatoka wadudu? Sasa kapona huyo? Mwenzenu sasa anakaribia kabisa mwisho wa siku tena mpaka ugonjwa ule unapanda tu. Mifunza kote tuna mwanganya mwanganya. Ndio mseme vizuri kwamba hivi na hivi, hana lolote, anajikosha na atatembea huku anaoza.
Kumbe vile anavyosema kila siku bana nimeshapona sasa hivi nataka nifanye kweli, kumbe bado.
Yafanye kweli na nani yule?
Ba France
Ai, mwambie ajitahidi na litamkuta jambo.
amesema yeye ile aliyofanya mwanzo ile uliomfanyia wewe mwanzo ulikuwa unamsingizia, sasa hivi anafanya live na unaenda kumshuhudia live.
Analipiti again huyo.
Yaani kwamba tayari yeye anazuga tu anajifanya kama ndo atafanya kweli, kumbe mwongo tayari ashafanya.
Unajua siku zote ujue mtu mwongo unamuona tu hata maongezi yake. Sijui umenielewa. Yule tu watu wanamuonea huruma, ndugu zangu nyewe wa Tanzania mnamuonea huruma yale mateso anapitia, lakini udada kicheche ujue. Kutokana wewe mpaka nafikia tu unamwacha mumeo unakuja kwa mume wangu mimi, ujue wewe tayari wewe sio wa Mungu. Sawa eh? Sasa uko kwaya sijui zimewanoga sijui zimewafanyaje mpaka anamchukua yaani kwanza namuonea huruma sana. Sasa kama yeye sijui akipona amchukue Ba Francis sijui kwa kuwa nilikuwa namsingizia afanye kweli, hiyo anarudia tu tukio la mara pili. Nahisi kutokana kipindi chote alichokuwa anaumwa alikuwa na matatizo, hajamuona mume wangu nahisi kammisi. Ehe. Sasa namwambia amchukue. Na kama kutembea hawezi anashindwa, ampigie simu aje hata nyumbani kwake amchukue, maana naona anachelewa.
Hili jambo hili asije akamchukua kweli.
Yaani mimi siwazi.
Nakwambia na data yeye Sister Du balaa, anasema nyinyi hapo kipindi hicho bado watoto watoto wa shamba shamba. Yeye alikuwa Sister Du kweli hapa mjini.
Masista du wote sasa hivi washaisha. Sister du wa zamani. Watu wa sasa hivi kuna mapiskali, kumbe sister du wa zamani. Hakuna maajabu hapo.
Anasema labda ndio hivyo vitu ambavyo nyinyi mnavikosa sasa.
Tunakosa kitu gani?
Utundu utundu alionao yeye.
Kwa utundu gani alokuwa nao wa kuiba wanaume za watu? Ai, sio kweli. Kama utundu wa kuiba wanaume za watu kweli, mimi nimeukosa utundu huo.
Maana yeye anachosema kwamba mbona yeye hajawahi kuibiwa huyo baba Latifa wala baba Juma hajawahi kusema aibiwe. Kwa nini nyinyi mnaibiwa ibiwa kama kweli mnawafanyia vizuri waume zenu?
Sasa yeye kama anajijua mume wake anamfanyia vizuri au anafanyiana vizuri, kinachomfanya chepuke kitu gani? Na kingine yeye mume wake anasafiri safiri huko. Anajuaje pengine kuna mtu anamchapia huko?
Ndio hapa anakosea, anasema yeye uhakika, yani pamoja asafiri aende wapi lakini hawezi kuchepuka. Anasema nyinyi hapo mnakuwa wazembe wazembe sana, mnaangalia tamthilia tu, mabwana zenu mnawasahau.
We wacha ndo anavyojinadi. Basi mwacha endelee kutoka funza msamaha kazi gani?
Yeye hajaomba msamaha, wanaomba msamaha ni hao wengine.
Tena ananitia hasira, nitamwashia simu moja tena babu. Yaani naona kama dozi, yani naona kama ananichanganya, alafu naona kama tunaendeleza vita ambavyo vya kipolepole. Yaani ananivuruga network yangu kichwani. Hiyo maneno tu ya mkosaji. Siku zote mfamaji aishi kutapatapa. Lazima ajinadi. Sijui shosho unajisifu mtamu kwa kuonjana.
Huyo kama huyo baba fulani.
Hai, huyo baba Francis hajasema kwamba yeye mtamu, yeye anajinadi kwa sisi wanawake. Je, kamuonja nani kama yeye mtamu?
Hatujui sasa.
Amjui ndo mumuulize sasa. Nyewe baba si wanaume nyinyi. Jaribuni siku moja muone hivyo vigezo ambavyo anavyovitoa. Maana hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo.
Inawezekana anajitrendisha.
Na siku zote ngoma inaolia sana haichelewi kupasuka. Watu kama hao michepuko michepuko lazima wajinadi. Oh, hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, lakini ukiingia ndani hakuna hata maajabu. 0.0.
Okay basi, mama, labda tunapomalizia malizia wale yule binti naona sasa hivi kidogo ameshapona pona kwamba mambo tayari yameshaisha au vipi?
Atajua yeye sasa kama anapona, kama ataendelea kupona, nyewe wenyewe mtapata habari zake.
Na amesema mnaingia saizi kwenye vita rasmi, akishapona tu na yeye anakiwasha.
La ya vita vile vile mbichi mbichi, yeye anasubiri mpaka apone. Mimi mwambie namsubiri kwa hamu. Yaani hiyo vita ndo naitaka kindaki ndaki yani.
Okay, ndivyo tunavyomaliza maliza hivi na dada. Una neno kidogo kwa huyu mama aliyekuibia?
Mimi sina neno. Mimi namtakia tu maisha mema na wafunza wake anayetembea nao. Maana binadamu kaoza huko anatembea.
Okay, kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.